Huyu unamwambia Bwana, najua nitangulie. Haleluya. Unapofanya kazi mwambie hata hii kazi Bwana, bila wewe siwezi. Haleluya. Kwa hivyo tuwe pamoja katika hii kazi, kwa sababu wewe unajua, basi nifundishe nifanye vyema. Haleluya. Kwa sababu yeye anajua kila kitu, yeye ni mjuzi, ni anataka wewe umtangulize katika chochote. Haleluya. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo ujumbe wa leo Bwana amesema kwamba tuwe wa kweli kwa Yesu Kristo. Haleluya. Tuwe wa kweli kwa sababu tutasoma. Nashukuru brother Ben, ulianza mapema ukachukua scripture yote tu. Hallelujah. The whole of it. 2 Corinthians chapter 3 6 kuendelea. Hallelujah. Unaandika chini. 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Then Romans 11:27. We read Mark chapter 8 verse 23. So now we are going to read Mark chapter 8. There is a story of the blind man. And he took the blind man by the hand and led him out of the town. And when he had spit on his eyes and put his hands upon him, he asked him if he saw out. And he looked up and said, I see men as trees walking. After that, he put his hands again upon his eyes and made him look up. And he was restored and saw every man clearly. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa ajili ya andiko. Asante kwa sababu unaliuisha jinsi unavyopendezewa. Sema nasi Mfalme kwa mapenzi yako Bwana. Mimi ni chombo ambacho umependezewa kunitumia jinsi unavyopendezewa Bwana. Bali sote tuweke katika uwisho wako wa Roho wako Mtakatifu Bwana. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Nawaambia hivi, ninashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi katika Agano Jipya na akakupa nafasi uwe mhuduma katika Agano Jipya. Haleluya. Amen. Ni yeye amekuwezesha. Hapa tunazungumzana Yesu Kristo, kulikuwa na mtu ambavyo ni kipofu. Amen. Na huyu akamgusa, alimwekea tope kwenye macho kwa hapo, akamgusa macho yake, akaangalia na akamuuliza, je, unaona kitu? Na huyu jamaa naamini alikuwa ni mkweli. Haleluya. Alimuelezea vile ameona. Amen. Hakutaka kufanya, akamwambia, si ameangalia juu. Asijui ukiangalia juu ndio unaona miti ama unaona sielewi. Haleluya. Kwa sababu aliangalia juu. Ama yenu yasemaje? Alipoangalia juu akasema, kweli naona watu wakitembea kama miti. Haleluya. Hello. Alipoguswa ya pili akasema, ninaona sawa sawa kabisa. Hapa sasa ninaona vizuri. Ninaona ni mtu akitembea, naona anatembea akiwa anafanya nini, naona ni mtu anafanya namna gani. Yuko sawa sawa, ameona vizuri. Haleluya. Sijui ushapitia hii issue. Ukaona, unajua kuna watu, na anasema kuna watu walikuwa katika ile ya kwanza, ile ya kuona watu Ni vipi? Wanasema ninaona, na wajasema wanaona vipi,
Mm.
ili wapewe suluhisho.
Amen.
Wamebakia pale wanasema wanaona, lakini hawaoni vile Mungu anataka waone.
Amen.
Wanabakia pale wanaona, wakiangalia Mungu wanasema nyinyi ni watatu, kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Hawaoni kiukamilifu, wakaona je, iko namna gani? Kwa sababu wameulizwa wanaona, wakasema wanaona, na hawajajibu kwamba wanaona vipi.
Yeah.
Ili unapoona vipi utapewa jibu uweze kuona vizuri.
Yeah. Amen.
Haleluya. Ukibakia pale ndio pana shida.
Mm.
Hapo kwa wanadamu kuona vile wanaona, hapo ndio pana tabu.
Yes.
Ndio maana wanakuwa na walimu wao. Lakini sasa Mungu anachagua.
Mm.
Anasema amewaita wengi.
Mm.
Wengi wameitwa, wachache wamechaguliwa ili waweze kuona vyema.
Yeah.
Haleluya. Na anatazamia hao ambao wako tayari waone vyema.
Amen.
Ndio maana kuna agano jipya.
Yes.
Haleluya. Ile la kale lilikuwa ni kivuli, kile cha kuona sivyo, unaona unakisia kwamba ndivyo, lakini sivyo.
Yeah.
Ndio maana akaja mwenyewe aonekane vizuri.
Amen.
Sasa alipokuja akionekana vizuri, wanamuua.
Yeah.
Sio hiyo.
Yeah.
Hii anasema wale walikuwa wanaona katika kivuli, sasa what a real thing has come in Christ Jesus.
Yeah.
Haleluya. Ilipokuja ile ya kweli, akizungumza ukweli wake, wanasema hapana. Wewe uliye mtu wajifanyaje kuwa kama Mungu? Haja. Sema walete wazi. Anasema yeye ndio kweli. Yeye ndio kweli na uzima. Akiwaambia waziwazi wanasema hapana, wanakataa. Kwa sababu gani? Vipofu wanaongozwa na vipofu.
Hey.
Hawajapambanua. Na hata mpaka saa hizi kuna watu hawajapambanua kwa sababu hawajaguswa namba mbili tu.
Yeah. That's it.
Haleluya. Kwa sababu hawajaguswa mguso wa pili ama kupata mvuto wa pili.
One more time. Yes.
Wamebakia katika ule wa kwanza. Wa kwanza ni mzuri, lakini ule unakuelekeza mahali fulani. Unakuelekeza ili umwambie Bwana, vile ninavyoona naona hivi, wasemaje? Aseme wacha nikuguse uone vizuri sasa. Uone maandiko kitizamo na muona Yesu Kristo. Haleluya. Hello. Na kumuona lazima uwe kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Tukaona alipomgusa akaanza kuona vizuri. Na wana wa Mungu wanaona vizuri.
Hey.
Haleluya. Kwa sababu wako kwenye agano bora. Si ni kweli? Agano bora ambalo agano la uzima. Na agano la uzima tumelipiwa, ni bure. Wewe angalia hizi ministry ambazo zile za pesa. Huwa si walaumu.
Mm.
Ni kwa sababu uzima unapewa bure.
Mm.
Na Bwana wetu Yesu Kristo amelipia gharama. Haleluya. Ukiona injili inakupatia gharama, ndio hawa si vibaya, ni vile hawajapata mguso wa pili waone waziwazi kwamba deni limelipwa, kwamba ni bure. Haleluya. Basi Bwana wetu Yesu Kristo tunaona alipomgusa huyu jamaa akaona vizuri, na akamwambia, basi ndani yako kuna kitu kimefanyika. Akamwambia, usikae mjini, nafikiri ukisonga kusonga kule, nenda nyumbani, anzia hapo hapo. Kule watu wanakujua vile ulikuwa, wanakufahamu vizuri, na vile sasa hivi vile ulivyo, utawaambia nini? Ndio Bwana Yesu anasema haya, inaanzia hapo. Si ni kweli? Si aliambiwa arudi kwa nyumbani. Sasa nyumbani wale waliomkuwa wanamjua na huyu ambao ametumwa na Yesu Kristo baada ya mambo fulani kufanyika, si ni tofauti? Si kitu kimefanyika ndani yake? Si kuna kitu, kuna jambo jipya limefanyika ndani yake. Hilo jambo jipya, ili wale wa nyumbani waone hakika huyu tunamjua, vile alivyokuwa tunamjua, Na vile tunamuona saa hii ni tofauti na vile alivyokuwa.
Mm.
Haleluya. Nami nakwambia katika hii huduma ya Bwana Yesu Kristo, unapoiamini huwezi kubakia vile. Halo. Sasa huduma ni bora, wewe asikuboreshe.
Hey, ati.
Halo. We are been abled by him.
Hey.
Katika hiyo huduma bora. Yaani na wewe asikufanye uwe bora. Pengine kuna shida. Haleluya. Lakini kwenye hii huduma lazima atakuboresha kwa sababu huduma yake ni bora. Haijalishi kutakuwa namna gani, atakuboresha. Wewe amini hii injili ya agano jipya ambalo mmepatana na Mungu. Amekufanya wewe sasa si mtu wa Mungu, ni zaidi wewe ni mwana wa Mungu. Kwanza kuna jambo limefanyika kwako, umekuwa kiumbe kipya. Asikuboreshe. Ya. Mimi ameniboresha. Napodunda hivi najua aliniboresha. Kwa sababu katika huduma bora lazima nami aniboreshe Bwana. Nifanye huduma bora na asiniboreshe mimi, niwategemee nyinyi mniboreshe. Wacheni na hiyo story. Sikubali. Haiwezekani. Haleluya. Huyu mwenye huduma bora akuboreshe wewe. Jinsi huduma yake ilivyo bora nawe uboreke. Haleluya. Maisha yako yani yawe tofauti kwa sababu maamini kilicho bora.
Yeah.
Na kilicho bora ndani yako kitaboresha pia maisha yako.
Amen. Amen.
Hello. Uona sababu mtu ambaye yuko na kila kitu na wewe kwani huwezi kupata? Hai. Sitakuangukia tu. Jamaa mwingine akasema, kulikuwa na tajiri na maskini. Lakini maskini naye alikuwa anakula kile kile cha tajiri, kile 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 ambacho tajiri anakula naye pia anakula hapo. Kwani alitoa yake tofauti? Sio alikula. Kwa hivyo akisema alikula ya tajiri kwani kuna shida gani? Halo. Basi na wewe je, mwana wa Mungu ambao mwenye ufalme wote, ambao mwenye uwezo wote, Mungu anaboresha watoto wake waboreke katika hii agano jipya, agano bora zaidi.
Amen.
Haleluya. Hebu tusonge kidogo. Tuendelee Warumi 11:27. Haleluya. Nani ameipata?
Inasema, na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao.
Oho. Kwa hivyo Mungu akatayarisha agano. Agano si la kufundisha, la kufunika dhambi, bali la kuondoa dhambi. Soma ni tofauti. Kwa hivyo katika agano jipya, hili agano ambalo limekuja na Bwana Yesu Kristo, katika imani ya hiyo agano ambayo ilikuja na yeye mwenyewe, alikuja afanye agano ili wale watu watakaokuwa ndani ya agano lake wawe hawana dhambi, imeondolewa.
Amen.
Haleluya. Aje aondoe hiyo dhambi ambayo inakutenga wewe na Mungu, ambayo imekufanya wewe usiwe karibu na Mungu, aiondoe ili wewe uweze kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu huwezi kuwa mwana wa Mungu ikiwa dhambi iko ndani yako. Si ni kweli? Sasa nitafuta njia katika agano jipya hili. So ni agano lenye nguvu sana. Agano ambalo litanitenga yani mbali na dhambi. Haleluya. Basi huyu Bwana Yesu Kristo akiwa yeye huduma bora, ikiwa ni bora kwa watoto bora. Haleluya. Wale ambao yeye amewaondolea dhambi, amewahesabia haki. Haleluya. Halo. Basi ndiposa anasema basi kile kilichokuwa kinawatisha, kinawaogopesha, ambao ni tishio kwa kila mwanadamu, akasema nimekiondoa hicho. Na katika hii agano wale tumepatana nao nitawapa uzima wa milele. Haleluya. Wale nitapatana nao watakuwa hawana dhambi watakaokuwa wameniamini. Haleluya. Akasema nitawaita wengi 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 wengi, Lakini katika hao wengi nitajichagulia mwenyewe. Sasa Mungu mwenyewe amechagua. Kama amekuchagua wewe muamini uwe sehemu yake, haya kuna shida gani? Si mwanadamu atakuangalia katika macho ya kibinadamu. Na macho ya kibinadamu ni tofauti na macho ya Mungu. Haleluya. Macho ya mwanadamu yanaona hali ya kibinadamu ya kiulimwengu huu, lakini macho ya Mungu yanaangalia nafsi na roho ya mtu. Haleluya. Kwa sababu tushaona macho ya binadamu vile alikuwa. Sikulikuwa na watu wakubwa manabii waliona, walienda kuchagua mfalme. Ile wakiangalia wanaona jipande, wanaangalia mwili. Haleluya. Mungu anasema natazama moyo. Ndiposa sasa katika agano hili jipya kuna mapatano fulani ambao Mungu anasema atakuwa Mungu wao. Katika agano hili yeye tapatana awe ndiye Mungu wetu wa pekee. Haleluya. Tutaona tukitizama, tunaona yeye ni yule Mungu mmoja asiyebadilika, yule alikuweko, yuko na hata milele. Haleluya. Yule ambaye huwezi kumtenga na mwanadamu. Upendo wake hauwezi kutengeka. Haleluya. Halo, hata wakituambia oh, sijui wanafanya kazi kwa pamoja, tunawaambia hapana. Haleluya. Sisi tunaona ni yule mmoja alishuka ndani ya Bwana yetu Yesu Kristo kuleta upatanisho. Haleluya. Na ni yule mmoja alipokuwa pale, kwa sababu katika hali ya kawaida anapewa jina. Si ndio? Alipokuwa ndani ya mwili huu akapewa Yesu Kristo. Akapewa jina. Roy was given a name. Haleluya. Sababu hata sisi binadamu kikawaida unaitwa roho ya mtu pia inapewa jina. Naambiwa ni fulani, naambiwa ni fulani, ni fulani. Akifa ambiwa mwili wa fulani. Haleluya. Hiyo imeshaenda. Kwa hivyo fulani ashaondoka. Na huyo huyo mmoja ndiye ambaye alisema, tizama niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Haleluya. Kwa hiyo tunajua, tunaona, kwa sababu yeye aliposema ulimwengu hautaniona bali nyinyi mtaniona, nitakuwa ndani yenu. Basi yeye ndiyo huyo Roho Mtakatifu. Yule yule aliyewaambia, enyi sikieni, Mungu ni Mungu mmoja na Mungu ni Roho. Huyo ndiye yuko ndani ya watoto wake sasa hivi. Yeye ndiye anaongoza watoto wake wakiwa hapa ulimwengu. Yeye ndiye mchungaji wao, yeye ndiye mlinzi, kama vile baba analinda watoto wake. Ndio maana tunaenda kwake tukisema Baba, kwa sababu tu wana wa Mungu. Mungu yuko ndani yetu katika Roho Mtakatifu. Hello. Yes. Huo ndio ukweli wa mambo. Haleluya. Ametupa kuweza kuona vyema. Haleluya. Tunaona vyema, hatudanganyiki tena, tunaona waziwazi. Haleluya. Tunajua kwamba bila Yesu wewe huna kitu, kwa sababu hapo ndipo aliweka uzima, watu wamwamini wapate uzima. Haleluya. Bwana wabariki sana. Na ndiposa sasa 2 Corinthians 3:6 tutaipata. Nani ameipata?
Nimepata. Inasema,
Pole pole.
naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Ametutosheleza tuwe wahudumu wa hili agano jipya, agano ambalo limekuja kuondoa dhambi. Haleluya.
Amen.
Agano ambalo limekuja ili turithi tuwe wana wa Mungu. Haleluya. Yeye naye anatufanya tuwe wahuduma wa hii agano jipya. Haleluya. Na wahuduma wa agano hili jipya, kwa sababu ni bora, ndivyo nawaambia, huwezi kuwa katika kuamini hii bora na ubaki vile ulivyo. Haiwezekani. Lazima anakuboresha. Haleluya. Lazima ataboresha hata kazi yako unayoifanya. Ataboresha chochote unachokifanya kwa sababu umeamini hii bora.
Iko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na anasema hivyo basi.
Anasema si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha.
Haleluya.
Amen.
Basi Roho ndio inaouisha. Na andiko hili ni la kiroho. Yaani imeuisha nafsi yetu wale tumemwamini.
Amen.
Roho zetu ziko hai. Nafsi zetu ziko hai. Kwa hiyo sisi ni watu wa uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni watu wa uzima. Ni watu walio hai. Watu ambao wana uhai wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Basi anasema
Mstari wa 7. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu,
Ilikuja katika utukufu,
hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika.
hiyo hiyo Haleluya. Huo ulikuwa unabatilika. Lakini sasa hii ambayo imekuja na Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu wake ni zaidi.
Yes.
Haleluya. Kwa sababu utukufu wake ukiwa ndani, vile Yesu alisema, nitukuze, nikutukuze.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa ndani ya hii mpya, wewe umetukuka, nawe uweze kumtukuza Mungu.
Amen.
Haleluya. Yaani mambo ni mazuri tu, si ndio? Ni mepesi. Wala aliowajua aliwachagua hivi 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 akawatukuza. Sasa kama ametutukuza, si nasi tunamtukuza. Kwa sababu tumetukuka, tumtukuze.
Amen.
Haleluya. Anafanya mambo yale anayoyafanya, nasi tunapoyachukulia tunamtukuza yeye. Yaani anatenda ili atukuzwe, kwa sababu anajua kuna mwanangu pale nimemtukuza. Haleluya. Napomtukuza na hiyo hali fulani fulani, naye atanitukuza. Haleluya.
Amen.
Anapokubarikisha katika shughuli unayofanya, wewe unamtukuza Mungu, kwa sababu uko pale kwa sifa za Mungu.
Amen.
To give him praises. Vinywa vyetu viwe vinatoa sifa kumpatia huyu ambaye ametufanya tuwe vile tulivyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haya ndio anasema saa zingine. Unajua, huwa saa zingine nikisoma Paulo, huwa sometimes nashangaa. Kwa sababu kuna hali alikuwa nayo akataka Mungu amuondolee. Na walipozungumzana akamwambia neema yangu inatosha.
Yes.
Katika huo udhaifu ndio nguvu za Mungu zionekane.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna wengine wako katika hiyo hali na hawawezi hata kuinua mkono. Lakini wewe hali hiyo hiyo moja uko nayo, unatembea, unakula, unafanya kazi, unafanya mazoezi na uko na hiyo condition. Hapo si nguvu za Mungu zinaonekana.
Amen.
Ama msemaje?
Mm.
Si nguvu za Mungu zinaonekana? Ama msemaje? Si tuko na dada yetu mmoja yuko katika hiyo hali, wengine hawawezi, wako wamenyosha mkono, lakini yeye anajifanyia hata zaidi ya wale ambao wako sawa sawa. Sasa ni nguvu za Mungu zaonekana, ili tuweze kumtukuza, kwa sababu tumeumbwa katika hiyo hali ya kumtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Ka huko huko Mungu alitujua na akajua wewe fulani unanitukuza hapa duniani, najua utanitukuza, lakini hali fulani itakuja kuletea balaa, nami nitaiondoa hiyo ambayo inaitwa dhambi.
Yes.
Nitalipa. Akalipa. Sasa nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba, ulinikuwa Sababu ya kukuabudu. Amen. Sasa Mungu alituumba kwa kusudi lake, na hilo kusudi lake aliliona akalitayarisha, na alijua shetani pia alimuumba kwa kusudi lake, na akajua mimi kusudi langu hakuna anayeweza kulizuia.
Amen. Yeah.
Haleluya. Akajua hakuna mwenye kuweza kulizuia. Wafikiri kwani shetani si alimuumba na si alijua kwamba atakosea?
Yeah.
Unataka kuniambia alikuwa hajui? Ati ni bahati mbaya? Kwa Mungu kwani kuna bahati mbaya? Hakuna. Yeye ndio yale mema anayajua, mabaya anayajua. Mwenye kutenda mema anajua, mwenye kutenda mabaya anajua. Ndio maana akasema nimeweka uzima mbele yenu na nimeweka na mauti mbele yenu, lakini nakwambia chagua uzima. Yeye amesema kitu cha kuweza kuchagua, kwa sababu ni Mungu wa uzima. Chagua uzima. Usipochagua uzima, wewe si wa uzima. Tusisumbuane. Haleluya. Ameweka wazi na amesema chagua. Nikichagua uzima, shida kwako ni kwa nini? Mimi nimechagua vile Mungu amesema nichague.
Na wewe pia umechagua
Haleluya. Halo, Yes, ni vyote yeye ametengeza, lakini amesema yeye ni wa uzima.
Yeah.
Haleluya. Na anasema aliwajua tangu kule. Kwa hiyo kuna wale waliwatengenezea uzima.
Yeah.
Alijua watafika mahali kutakuja na kitu cha kutenga huo uzima.
Yeah.
Lakini kwa ajili ya hawa atakuja akiondoa.
Yeah.
Sasa amekiondoa na nimeamini ameondoa kwa ajili yangu mimi ili niwe karibu niweze kumtukuza na kumwabudu.
Yes.
Hallelujah. Hey.
Amen.
That's why he sets me free and free indeed, so that I can worship him.
Amen.
I can praise him and glorify him.
Amen.
Because I have no any other. It's only him and him only.
Amen.
Hallelujah. Ambayo haijalishi kuwe namna gani, nipitie hali ngumu, haijalishi, itatafuta njia. Kwani si ilikuja?
Hey.
Si ilikuja?
Hey.
Si kama ilikuja sitatafuta njia ya kwenda, kwa sababu ninaye mwenye uwezo.
Amen.
Haleluya. Vile ilikuja, kama ilikuja itapita.
Amen.
Vile sister amesema. Na yeye akiwa yuko pamoja na wewe, fear not. Akasema wale wangu nimewatia mkononi. Kwa hivyo ukitembea jua uko mkononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Uko mikononi mwa Mungu na hakuna awezaye kuondoa pale, kwa sababu hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu.
Hey, hakuna.
Atatokea wapi? Atapitia wapi? Na anasema nguvu zote mbinguni, duniani na zote ambazo una imagine ziko mahali, ziko na Bwana wetu Yesu Kristo. Hello. Why should you fear? Why should you walk in fear while you have somebody who has declared all powers and authority are unto him? Go to him now.
Amen. Amen.
Let him be your friend. Hallelujah. Let him be in you.
Yeah.
Hallelujah. Hello. Ndio maana anasema basi msiogope, kwa sababu tuko ndani ya ufalme.
Yeah. Yes.
Hallelujah. Tuko ndani ya ufalme na mfalme wetu ndio baba yetu. Hallelujah.
Yeah.
Yeye ambaye yuko na kila kitu. Yeye ndio yuko na kila uwezo. Hallelujah. Basi katika hiyo huduma bora, wanangu, sambazeni habari hizi.
Amen.
Halo. Kwani Yesu Kristo si alisambaza? Hallelujah. Wana wa Mungu ni kusambaza wema wa Mungu.
Amen.
Hallelujah. Wema wa Mungu ujulikane. Wenye kuamini waamini.
Yeah.
Wale ambao waliwajua kimbele kwa sababu wanasikia sauti hiyo ambao waliisikia. Sio hivi, ni kwa sababu anasema wanaisikia sauti yangu. Basi waliisikia huko, wakiisikia tena wanasema hapo hapo.
Wanaijua.
Sema basi tuende wapi tena? Na hii sauti ndio tuliisikia, na hapa ndio tunabakia, kwa sababu pana uzima, na sisi tumechagua uzima.
Yes.
Umetuwezesha tuchague uzima kwa sababu umetupa kuona.
Amen.
Tumeona hii ndio yangu. Unajua lazima uone. Haleluya. Kwa sababu si njia nyembamba na imesonga sana, na wanaoiona ni wachache.
Yes.
Sasa hao wachache, shukuru Mungu kwamba uko miongoni mwa wale wachache wanaoiona hiyo njia na kuingia.
Ndio maana sifa hatukosi kumpa. Haleluya. Bwana awabariki sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwashindi ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki.